Tunatumai hamjambo na karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Anayewaalika usiku huu ni mimi Charles Hilary nikiwa na
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
karibuni.
Watanzania walio wengi hawajisikii huru kukosoa.
Utafiti wa TWAWEZA wabaini wananchi hawajisikii huru kuwakosoa viongozi wa juu wa serikali.
Viongozi wa Chadema waendelea kusota rumande, dhamana yao kuendelea kushughulikiwa.
Tumewapa mwezi mmoja.
Wadaiwa sugu wa NSSF wapewa mwezi mmoja kulipa madeni yao, la sivyo wakumbwe na mkono wa sheria.
Na sakata la Miguna Miguna kurejea Kenya bado kizungumkuti, asafirishwa kwa lazima hadi Dubai.
Na utafiti uliotolewa na taasisi ya TWAWEZA umebaini 60% ya wananchi hawajisikii huru kuikosoa taasisi ya rais, huku 54% hawajisikii huru kumkosoa makamu wa rais na 51% hawako huru kumkosoa waziri mkuu. Licha ya utafiti huo kuonesha kiasi kikubwa cha watu hawapo huru kukosoa taasisi ya urais, lakini 70% wanaamini kabisa taarifa zinazotolewa na rais, 64% ya taarifa zinazotolewa na makamu wa rais na 12% tu wanaamini taarifa za wabunge wa upinzani. Sheila Mkumba ana maelezo zaidi.
Utafiti uliofanyiwa kazi na taasisi ya TWAWEZA na kupewa jina la Sio kwa Kiasi Hicho ndio unaonyesha masuala kadhaa yanayohusiana na utendaji wa serikali na watendaji wake. Mkurugenzi mtendaji wa TWAWEZA Aidan Eyakuze amebainisha kwa muktasari kile ambacho wamekipata kupitia utafiti walioufanya.
Watanzania walio wengi wana imani na taarifa zinazotoka kwenye mamlaka kuu, kwa mfano rais na waziri mkuu. Lakini ukishuka chini katika ngazi za uongozi, basi hiyo imani ya taarifa zinazotoka huko na yenyewe inapungua. Hilo ni jambo moja. Jambo la pili lakini ambalo linaleta kidogo mkanganyiko ni kwamba Watanzania walio wengi hawajisikii huru kukosoa taarifa na kauli zinazotoka kwenye mamlaka za juu pia. Wangependa kuwa na hiyo haki, wangependa kujisikia wana uhuru huo, lakini walipo kama pale walipo hawajisikii kuwa na uhuru huo wa kukosoa mamlaka kuu za serikali hii. Na wamesema la mwisho ni kwamba tungepata nafasi hiyo, tungekuwa na nafasi hiyo, tungekuwa na uhuru huo, sisi kama wananchi tungechangia katika suala kwa mfano la mapambano na kupambana dhidi ya rushwa.
Miongoni mwa waalikwa wa matokeo ya utafiti huu ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe, ambaye anatoa ushauri wake kwa TWAWEZA.
Jambo tu ambalo ni muhimu siku zijazo TWAWEZA wafanye walinganishe, kwa sababu kama sasa hivi wananchi wengi zaidi wanaamini matamko ya hao viongozi wa serikali, ilipaswa tufahamu, je, ilikuwaje miaka miwili iliyopita au miaka mitatu iliyopita.
Msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas akatumia nafasi hii kujibu baadhi ya masuala yaliyojitokeza na kusema kwamba wataufanyia kazi.
Sisi kama serikali kwenye taarifa hii tumejifunza pia vile vile kwamba dhana yenyewe ya uhuru wa habari wakati fulani ina mkanganyiko, kwa maana kwamba wapo watu wanaodhani uhuru wa habari ni kusema chochote, kutukana, kukejeli. Kwa hiyo hapa tulipata fursa pia na wataalamu wengine kujadili kwa kina misingi na miiko vile vile ya uhuru wa habari, na tumekubaliana kwamba ni muhimu sana watu wakawa huru kujieleza, na mimi nimesisitiza na nasisitiza tena hapa kwamba kwa mujibu wa sheria zetu za nchi hakuna kosa la kukosoa serikali isipokuwa usitukane, usitumie lugha ambayo mikataba ya kimataifa pia imeizuia.
Utafiti huu wa TWAWEZA umefanyika kwa kuwahoji wananchi wa kawaida 1519 kutoka mikoa yote ya Tanzania bara.
Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF limetoa mwezi mmoja kwa taasisi 47 zinazodaiwa malimbikizo ya muda mrefu ya mafao kulipa, hatua iliyosababisha shirika hilo kushindwa kulipa mafao kwa wanachama yakiwemo ya matibabu, uzazi na pensheni. Mkurugenzi mkuu wa NSSF Profesa Godius Kahyarara ameiambia Azam News kwamba taasisi hizo ambazo ni wadaiwa sugu zinadaiwa shilingi bilioni 58 na iwapo zitashindwa kulipa kwa wakati zitafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Upendo Michael anaarifu zaidi.
Taasisi ambazo zimeingia kwenye orodha ya NSSF ni pamoja na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Dawasco, Tukta, Stamigodi Limited, Usafiri wa Dar es Salaam UDA, Tazara, Vyuo vya Tumaini na Iringa pamoja na Kagera T. Profesa Kahyarara amesema licha ya madeni hayo lakini hawashindwi kuwalipa wastaafu, lakini wanataka fedha hizo ziwe salama pindi wastaafu wanahitaji fedha zao.
Hautusababishii kushindwa kutimiza malengo yetu ya fedha kwa hivi sasa. Shirika lina fedha za kutosha kujiendesha na kuendesha mambo yake kwa wakati huu. Ila ni sheria kwamba pesa hizo zisikae nje. Ikifika mwisho wa mwezi, basi mfanyakazi akishakatwa fedha zake ziwasilishwe katika shirika letu. Hawa tulionao 47 tumewapa mwezi mmoja. Ikifika mwezi wa 4 mwishoni ikashindikana, basi taratibu za kisheria zitafuata.
Mkurugenzi mkuu wa NSSF amesema wamejipanga kuhakikisha fedha hizo zinalipwa kwa wakati pamoja na njia watakazotumia kuwasaidia wastaafu.
Tuna fao la matibabu, tuna fao la uzazi. Kwa hiyo haya yote anayapata katika kipindi hiki ambacho yupo kazini. Kwa hiyo ni vizuri na shirika lihakikishe kwamba hizi fedha zimekusanywa, zinawekezwa na zinatimiza majukumu ya kila siku ya shirika, ikiwemo kuwahudumia wafanyakazi. Tunapoona umekaa miezi mitatu hatujaona pesa, tunaweza kukukumbusha kwa barua, miezi 6, ikishafika mwaka tunakuweka katika wale wadaiwa sugu. Wadaiwa sugu, sasa sheria zipo kwamba mtu asiyepeleka mafao, adhabu yake ni kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo tunawashtaki na mara nyingi tunapata hizo fedha kwa njia ya kimahakama.
Moja kati ya taasisi zinazodaiwa ni Kagera T, ambao mkurugenzi wake Dr. Peter Ngimba anaeleza hali hiyo.
Kwanza natakiwa chai iwe inasagwa kwa kila siku, lakini chai ikawa inasagwa mara moja kwa wiki na kufanya uendeshaji kuwa mgumu sana. Kwa hiyo wafanyakazi pia walikuwa hawalipwi mishahara. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ni kuwaretain wafanyakazi kwa kuwapa posho za kujikimu. Lakini tangu 2014 hali hii iliendelea, lakini walikuwa wakijitahidi kupunguza na hayo madeni ya NSSF au kulipa NSSF. Lakini 2018 kampuni ililazimika kufanya mabadiliko ya management na kujaribu kuangalia uzalishaji. Uzalishaji sasa umefika una chai inasagwa mara tatu kwa wiki badala ya mara moja, na hii imeanza kupanga utaratibu wa kuweza kuanza kulipa mishahara kwa wakati na kuweza kulipa madeni ya NSSF kwa wakati.
NSSF imewataka waajiri kuhakikisha wanapeleka fedha za wanachama wao kwa wakati kama ambavyo wamekuwa wakiwasilisha makato katika Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Deni la taifa linalokadiriwa kufikia shilingi trilioni 46.08 hadi Juni 30 mwaka jana linatajwa kuendelea kuwa himilivu, hali inayoonyesha kuendelea kwa uchumi wa taifa. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Juma Assad ametoa taarifa hiyo mjini Dodoma, huku akichanganua shilingi trilioni 32.7 ni deni la nje na shilingi trilioni 13.34 ni deni la ndani. Profesa Assad, ambaye kisheria anapaswa kufanya ukaguzi na alishakabidhi ripoti hiyo kwa rais, yupo mjini Dodoma kwa ajili ya kukabidhi bungeni ripoti ya mwaka wa fedha unaoishia Juni 2017.
Hadi kufikia tarehe 30 Juni 2017, deni la taifa lilikuwa ni shilingi trilioni 46.08. Katika deni hilo, deni la ndani ni shilingi trilioni 13.34 sawa na asilimia 29 Na deni la nje ni kiasi cha shilingi trilioni 32.75, ambao ni sawasawa na kiasi kinafikia asilimia 71. Kwa hiyo deni la nje ni asilimia 31 ya pato la taifa, yani GDP. Vile vile ukaguzi umebaini kuwa deni la taifa kwa sasa ni himilivu.
Profesa Musa Juma Asad, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Majaji wa Mahakama Kuu kutoka kanda mbalimbali hapa nchini wameonyesha matumaini makubwa ya kufanikisha uendeshaji wa mashauri yao kupitia teknolojia ya habari na mawasiliano baada ya kujengewa uwezo kwenye mafunzo maalum yaliyomalizika jijini Arusha. Mbali na mafunzo katika eneo la TEHAMA, majaji hao pia wamejengewa uwezo katika uendeshaji wa mashauri ya kikatiba ikiwa ni mwendelezo wa mpango mkakati wa miaka 5 wa maboresho kwenye mahakama za Tanzania. Ramadhani Mvungi ametuandalia taarifa hii.
Kwenye mafunzo hayo majaji wamepata fursa ya kuipitia sera ya taifa ya TEHAMA, usalama wa mitandao pamoja na mifumo mbalimbali iliyojengwa na kuanza kutumika katika mahakama ya Tanzania. Wawezeshaji katika mafunzo hayo yaliyojiri kwa muda wa majuma mawili ni majaji wastaafu wa mahakama za rufani, majaji wa mahakama kuu, wataalamu wa TEHAMA kutoka mahakama ya Tanzania pamoja na wakala wa serikali mtandao.
Kwa sababu takwimu zisipokaa vizuri, pia hata utoaji wa haki haukai vizuri. Sasa hivi takwimu ziko zote kwenye mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo ina maana taarifa zote zinapatikana kiurahisi. Fomu zote za mahakama zinapatikana kielektroniki. Kwa hiyo hiyo inasaidia uharakishaji na utoaji haki kwa uwazi zaidi.
Inatusaidia tu kuonesha jinsi ICT inavyoweza kukusaidia kufanya kazi, lakini kama tunavyojua wote, ICT sio solution ya kila kitu. Kuna vitu vingine lazima utafanya manual, lakini vingine vinawezekana kufanya kimtandao. Hicho ndio basic information ambayo tumeipata na ambayo tumeondoka nayo.
Mkuu wa chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto, Jaji Paul Kihwelo, amedokeza kuwa hivi sasa katika mahakama nchini kumejitokeza mwendelezo wa ufunguaji wa mashauri mengi ya kikatiba. Hivyo ni muhimu kwa majaji kujengewa uwezo zaidi wa namna ya kushughulikia mashauri ya namna hiyo.
Mashauri mengi ya kikatiba yanafunguliwa Dar es Salaam na baadhi ya kanda chache, lakini kimsingi majaji ambao wanaendesha mashauri ya kikatiba ni wachache sana. Na sasa hivi tumeona kuna wimbi la kuongezeka sana kwa mashauri ya kikatiba, hivyo kuna kila sababu ya kuwafundisha majaji wengi ili wengi waweze kukabiliana pale wanapopata kesi za namna hiyo.
Mafunzo kwa majaji hawa wa mahakama nchini ni sehemu tu ya mpango wa maboresho wa mahakama za Tanzania na ni mpango ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia, huku Tanzania ikitazamwa kama nchi ya mfano barani Afrika. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Baraza la Habari nchini MCT limewaapisha majaji 8 watakaohusika kukagua kazi zinazoshindanishwa katika tuzo za wanahabari nchini zinazotarajiwa kufanyika Aprili 28 mwaka huu. Katibu mtendaji wa MCT Kajubi Mukajanga amesema hadi sasa kazi za wanahabari zilizokusanywa ni 540 na makundi yanayoshindaniwa ni 17.
Mimi Hassan Juma Mtelela nathibitisha kuwa nitafanya kazi ya ujaji wa agent kwa umakini.
Kwa standard ambazo mtaziweka, kama mtu hajafikia pale, msisite kusema hatukupata mtu aliyefikia pedestal tulioiweka sisi. Tusishushe hadhi. Tuwe na hadhi hiyo hiyo, sio kwamba kwa sababu hakuna mwingine basi apite. Hapana, mimi ningesema hatukupata mtu, in much better basi, na inasema hivyo watu wajitahidi kusudi wapande, na kama itakwenda East Africa then watu watachakarika kweli kweli.
Kazi kutoka kwenye vyombo vya habari vya kielektroniki zimeshuka au zimepungua, ambapo kati ya kazi 540 zilizowasilishwa, 249 ziliwasilishwa kutoka kwa vyombo vya habari vya kielektroniki, ambayo hii ni sawa na asilimia 44.3 ya kazi zote zilizowasilishwa. Mwaka jana vyombo vya kielektroniki viliongoza kwa kuwa na kazi nyingi zaidi ya zile za magazeti, na hii ilitokea hivyo kwa mara ya kwanza tangu tuzo hizo zilipoanzishwa mwaka 2009.
Bado angalia nasi katika Azam News. Twende kwenye mapumziko mafupi na tutarejea na pamoja yafuatayo.
Mitaala ya vyuo vya maendeleo ya jamii yahitaji marekebisho. Na miche ya miwa yachipua vizuri ikiashiria maandalizi ya ujenzi wa kiwanda cha sukari Bagamoyo.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2 ukiwa nami Charles na mwenzangu Fatma. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe pamoja na viongozi wengine watano wa chama hicho wataendelea kusota rumande kutokana na kutokuwepo mahakamani ili kusaini bondi ya kukamilisha dhamana ya kuwaachia huru. Hivyo mahakama imeamuru washtakiwa hao wafikishwe mahakamani hapo Aprili 3 ili kukamilisha dhamana yao. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri baada ya kupokea taarifa ya inspekta wa magereza Shabani kuwa washtakiwa hao wameshindwa kufikishwa mahakamani hapo kutokana na gari iliyopaswa kuwachukua kupata hitilafu za kiufundi. Kwenye kesi hiyo ambayo ilishuhudia mahakama ya Kisutu ikiwa chini ya ulinzi mkali, upande wa jamhuri unawakilishwa na jopo la mawakili wakiongozwa na Faraja Nchimbi, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na jopo la mawakili linaloongozwa na Peter Kibatala. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Ni Machi 29 na hapa ni nje ya mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo leo viongozi sita wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walitakiwa kuwasili hapa ili kuweza kupatiwa dhamana. Na ulinzi katika mahakama hii leo uliimarishwa vya kutosha, kukiwa na baadhi ya watu wanaoweza kuingia na kutoka waliweza kukaguliwa, lakini askari walikuwa hapa kuhakikisha usalama na kuwepo. Viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiongozwa na Edward Lowassa na Sumaye pamoja na wabunge, madiwani walifika hapa mapema asubuhi kwa kuweza kujua hatima ya viongozi wao. Lakini baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walizuiliwa nje ya geti kutokana na wingi wao, wakaendelea kufanya shughuli nyingine hapo wakiimba nyimbo za chama na kadhalika. Na majira saa 8 hakimu aliweza kuingia katika mahakama na kuweza kutoa maamuzi ya mahakama kwamba wamepatiwa dhamana washtakiwa hawa kutokana na maelezo ambayo yameweza kuyatoa, na kwamba kwa masharti kwamba kila mmoja awe na wadhamini wawili, lakini pia kuweza kusaini bondi ya milioni 20, lakini watakuwa na ripoti katika kituo cha polisi cha kati cha hapa jijini Dar es Salaam kila wiki siku ya Alhamisi. La baadaye upande wa serikali walisema kwamba wao wamewasilisha shauri wakisema wamekata rufaa, lakini kukawa na majibizano kati ya mawakili hawa wawili, upande wa mshtakiwa na upande wa serikali. La baadaye mahakama imeweza kutoa maamuzi kwamba kutokana na kwamba washtakiwa hawakuwepo katika mahakama kuweza kukamilisha dhamana yao, basi ameamuru kwamba washtakiwa wawalete siku ya tarehe 3 Aprili kuweza kukamilisha dhamana yao. Hii itakuwa siku ya Jumanne na kuweza kuendelea na mambo ya kesi yao.
Naam, muda mfupi uliopita nilizungumza na Profesa Abdallah Safari, makamu mwenyekiti wa Chadema Bara, kuhusiana na hali hii, na kwanza nilitaka kujua viongozi na wafuasi wa Chadema wameuchukuliaje uamuzi huu wa mahakama.
Wamefurahi sana kwa sababu hatukuzoea kupata uamuzi kama huu.
Kitu gani kinachowafanya wafurahi wakati viongozi wao bado wanaendelea kusota ndani?
Ni kwa sababu mahakama imeshaamuru wapewe dhamana kwa masharti ambayo yametolewa ya nafuu kabisa. Tatizo leo hawakuletwa tu mahakamani pale. Uamuzi ule ungetolewa mapema na amri ingetolewa leo leo wangeweza kutoka.
Nini mtazamo wako juu ya viongozi hawa kuendelea kusota huko rumande?
Sisi mtazamo wetu ni ule ule siku zote kwamba mahakama yawe huru, mahakama ya huru. Tangu tumemaliza uchaguzi mkuu wa 2015 tumefunguliwa kesi nyingi. Kila mbunge ana kesi, kila mbunge ana kesi, hakuna mbunge wa CCM mwenye kesi. Kwa hiyo mahakama mara zote zinapofunguliwa kesi wanakataa kutupa dhamana. Mfano ile kesi ya kule Mbamba Bay ambapo katibu mkuu na wenzake wale wakina Salum Mwalimu walikataliwa dhamana kwa masharti, kwa mazingira ya kipuzi sana, kwamba tukawa tuna wasiwasi labda imekuwa ni mtindo kwa mahakama kukatalia dhamana. Kwa hiyo leo unaona kitu kama vile umezoea kula mahindi ya bichi vile unakula biriani.
Ni Profesa Abdalla Safari huyo, makamu mwenyekiti wa Chadema Bara. Wadau mbalimbali wa elimu wamekutana mkoani Morogoro kujadili rasimu mpya ya mitaala itakayotolewa kwenye vyuo vya maendeleo ya jamii nchini ili wanafunzi wanaosoma vyuo hivyo kuendana na mahitaji ya soko mara baada ya kumaliza elimu yao. Robert Mayungu anafafanua zaidi.
Kwa nini kusanyiko hili linafanyika kwa kushirikisha wadau mbalimbali wa elimu kutoka serikalini na sekta binafsi, ukizingatia mitaala iliyokuwa ikitolewa hapo awali na vyuo vya maendeleo ya jamii hapa nchini?
Zoezi tunalolifanya leo ni zoezi muhimu sana kwa mustakabali wa ujenzi wa taaluma ya maendeleo ya jamii Tanzania, lakini kwa mustakabali wa ujenzi wa taifa kwa ujumla. Mtakumbuka utafiti wa survey uliofanyika na Inter University Council ya East Africa ya mwaka 2014 iligundua mambo makubwa matatu dhidi ya wahitimu. Walisema wataalamu wetu wanakosa mambo makubwa matatu. Ya kwanza, wataalamu wetu hawana kinachoitwa employable skills. Cha pili, wataalamu wetu hawana technical mastery. Yaani yale masomo ambayo wanasomea kama ni yako kwenye maendeleo ya jamii hawayafahamu, technical mastery. Lakini cha tatu walisema hawana work related capabilities.
Wizara katika kuhakikisha kwamba inaendelea kutoa wataalamu wenye tija wanaosaidia jamii, imejipanga kuhakikisha kwamba mitaala hii ambayo inaboreshwa, ambayo imezingatia mahitaji ya soko la ajira, mahitaji ya taaluma, itatekelezwa kama jinsi ambavyo inatakiwa katika vyuo vyake vyote, ili kwamba wataalamu tutakao watoa waweze kuwa mahiri, waweze kuwa na ujuzi, waweze kuisaidia jamii kujiletea maendeleo, kufikia uchumi wa kati na pia kuweza kutekeleza hii azma ya uchumi wa viwanda.
Inafahamika ili ubadilishe mfumo wa taaluma na ufundishaji kunahitajika kufanyika tafiti mbalimbali. Hili mmelizingatia vipi ili vyuo hivyo kwa sasa viweze kuongeza tija katika elimu inayotolewa?
Utafiti tuliofanya ulihusisha mikoa isiyopungua 20 katika nchi yetu, na katika mikoa ile tuliweza kutembelea walau wilaya zisizopungua 40 katika kukusanya maoni kutoka kwa wadau mbalimbali, na wadau waliohusishwa katika tafiti hizi walikuwemo wataalamu wa maendeleo ya jamii katika ngazi za kata, katika ngazi za vijiji, katika ngazi za halmashauri na pia katika ngazi za mkoa. Lakini pia tulihusisha na vyama vya wataalamu wa maendeleo ya jamii au chama cha wataalamu wa maendeleo ya jamii kwa sasa kwa jina la Kodepata kilishiriki, na pia maoni yao yamechukuliwa na kufanyiwa kazi katika utafiti huu.
Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Mahakama ya Milimani nchini Kenya imewatoza faini ya shilingi 200,000 kila mmoja Waziri wa Usalama wa Ndani Fred Matiang'i, Mkuu wa Jeshi la Polisi Inspector Joseph Boinnet na Mkuu wa Idara ya Uhamiaji Gordon Kihalangwa kwa kosa la kudharau maagizo ya mahakama juu ya sakata la mwanasheria Miguna Miguna. Watatu hao walitakiwa kufika mahakamani ili kujibu ni kwa nini wamekaidi kutekeleza agizo la mahakama hiyo la kumfikisha mahakamani Miguna ambaye alisafirishwa kwa nguvu kupelekwa Dubai ambapo kwa sasa anaendelea kutibiwa huko. Nurdin Selemani anaeleza zaidi.
Jaji wa Mahakama Kuu nchini Kenya George Ogunda amesema ameamua kuchukua uamuzi huo kutokana na adhabu ya kuwafunga jela huenda isingetekelezwa kwa namna yoyote ile. Licha mchuano mkali wa kisheria ndani ya mahakama ya Milimani, lakini Jaji Ogunda akaamua kutoa adhabu ambayo wengi hawakuitaraji ya kuwalima faini ya 200,000 kila mmoja na itakatwa kwenye mshahara wao wa mwezi ujao. Sakata hili liliibuka baada ya Miguna kurejea nchini Kenya na kuzuiliwa mapema juma hili, ambapo alizuiwa kutoka katika uwanja wa ndege huku serikali ikionekana kugonga mwamba kwa mara ya kwanza kumpeleka Dubai kama ilivyopanga. Hali hiyo ilimfanya Miguna kulazimika kuishi chooni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA, lakini usiku wa Jumatano baada ya kupakwa dawa ya usingizi ndipo ambako serikali ilifanikiwa kumsafirisha Miguna Miguna kumpeleka Dubai. Miguna mwenyewe amelalama kwamba alijikuta alfajiri Alhamisi akiwa amefika katika uwanja wa ndege huko Dubai, ambapo alikuwa na maumivu makali sehemu za mbavu mara baada ya kupakwa dawa ya usingizi, huku akiwatuhumu polisi kwa kumburuta.
Kutokana na hali ya afya yake kuzorota, Miguna Miguna amelazimika kupatiwa matibabu katika hospitali iliyopo uwanja wa ndege wa huko Dubai. Wakati mambo huko nchini Kenya wenyewe, mashirika kutetea haki za binadamu yamejitokeza na kuishinikiza serikali ikubali kumwachia Miguna Miguna aweze kuingia nchini kwa sababu ni raia wa kuzaliwa.
Haya, sakata la Miguna Miguna huko Kenya. Hatua za awali za maandalizi ya ujenzi wa kiwanda cha sukari cha Bagamoyo eneo la Makurunge zimeanza, huku zoezi la upandaji mbegu za miche ya miwa likiendelea. Rehema Salim ametembelea eneo hilo.
Niko katika shamba la miwa hapa Makurunge wilayani Bagamoyo nikiangalia zoezi la upandaji miche lilikwisha fanyika mwezi mmoja kuanzia hivi sasa, na miezi mitano mbele miche hii itavunwa kwa ajili ya kwenda kupandikizwa sehemu nyingine, ambapo kutoka hekta 8 itakuwa hekta 48. Miche hiyo iliyopandikizwa mwezi mmoja tu katika shamba hilo imeanza kukua, ambapo meneja mradi wa Bagamoyo Sugar akaeleza mkakati mzima wa upandaji miche hiyo.
Then from there it is nursery A. Then from there we multiply to nursery B, which will be done in the month of January 2019.
Kuanzia hapa hekta 300 tunaenda mpaka hekta 2000. Mpango ni kujaza na kufikia hekta 6000 katika awamu tatu.
From there is 300, we go to 2000 hectare, that is the first phase.
Juni 2019 tunapanda mpaka Agosti 2020 tunavuna.
Actually, the program is to cover 6,000 hectare in three phases. The first phase will start from planting from June 2019 and the harvesting will start from August 2020.
Uzalishaji utakuwa Agosti 2020 na awamu ya pili itakuwa Agosti 2020 hadi 2024 na awamu ya tatu itakuwa 2025 hadi 2026 na wakati huo kiwanda kitaongezwa.
So the first production of sugar from Bagamoyo will come in August 2020 with a capacity of 1,500, expandable to 2,500 26, another 2,000 hectare will be added. By that time, the factory will get expanded to 5,000 tons per day crushing.
Pamoja na hatua hizo, yapo maeneo yaliyokuwa yamebaki kutokana na udongo uliopo, hivyo zoezi la kuziba mapengo hayo likafanyika, huku mbolea nayo ni muhimu, kwani upo mtambo maalum wa kuchanganya mbolea katika shamba hilo.
Ya kuotesha miwa, na tunaangalia sehemu ambayo miwa iko mingi, tunajaribu kutoa mua mmoja, tunapandikiza sehemu ambayo iko wazi, kama kuna mua umeoza au umekufa, ndio tunaweka hapo.
Haya mapipa unayoyaona tunayatumia yote kwa wakati mmoja. Tunatumia pipa moja kwa ajili ya kuchanganyia. Yaani tunachukua zile mbolea zetu SOP 20 na urea 40 tunaweka kwenye pipa moja ambalo tunakoroga kabisa kabisa kuhakikisha kwamba sasa zile zote zinayeyuka vizuri. Kwa tunachukua yale maji tunayaweka humu kwa kuyachuja humu kwenye dramu lingine kwa ajili ya kuyatoa hapa na pampu yetu kupeleka shambani. Kwa yale ambayo yanakuwa bado hayajayeyuka bado yatakuwa yanabakia humu, huku yatakuja maji tu matupu ambayo tayari yana uwezo wa kuchukuliwa yote na pampu na kwenda shambani.
Na hatimaye tukaanza safari ya kwenda kuangalia eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya kiwanda. Eneo hilo limepambwa kwa miti ya kila aina, ambapo zoezi la kusafisha eneo hilo limeanza.
Kwa siku tunaweza tukakata kwa urefu wa kilomita 3 au 2.5, na changamoto ambao waga tunakutana nazo humu, unaweza kukutana na madondola, nyoka na wadudu mbalimbali.
Kama unavyoona, eneo hili maalum limetengwa kwa ajili ya kuweka kiwanda hiki cha kusindika sukari katika eneo hili la Makurunge hapa mkoani Pwani. Na tayari kama unavyoona vijana wako hapa wameshaanza usafi kusafisha eneo hili, ambapo mpaka ikifika mwaka 2020 kiwanda kitakuwa tayari kimekamilika. Hata hivyo, kila kazi haikosi changamoto. Uvamizi wa wanyama ndio changamoto kubwa katika shamba hilo.
Unakuta wenzetu hawa hasa wa Mang'ati tuletea ng'ombe hapa mchana, wanaleta, wanafika hapo, wanafika kule, wanafika huku, wanakula, tunafukuzana nao. Boko wako hapa karibu 6 hapo, wanatokeza usiku hivi. Usiku wa leo walitoka, walikumbana na maskari wetu pale, na wamelamba kule, wanakula.
Baada ya hatua ya awali ya upandaji miche katika shamba hili la Bagamoyo Sugar kukamilika, zoezi hili litachukua miezi 5 kuanzia sasa hivi kuvuna, na takriban tani 1000 zitapatikana kutoka katika shamba hili. Nikiripoti kutoka hapa Makurunge wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, jina langu ni Rehema Salim, Azam News.
Kwa mara ya kwanza Tanzania imepata mwakilishi katika bodi ya kimataifa ya wakaguzi wa ndani IISB, na Agustino Mbogela ndiye ambaye alikuwa rais wa taasisi ya wakaguzi wa ndani hapa nchini ndiye aliyeteuliwa kuwa mjumbe wa bodi hiyo, ambayo Tanzania haikuwa kuwa na mwakilishi kwenye bodi hiyo tangu kuanzishwa kwake mwaka 1940, kwa sababu tu Tanzania wakati huo haikuwa mwanachama, imekuwa mwanachama mwaka 2006. Karibu sana hapa studio.
Asante sana.
Sawa. Na kwanza hongera.
Asante.
Lakini pili, ni mara ya kwanza tunapata mwakilishi huko, wewe ukienda kukiwakilisha Tanzania. Hii ina maana gani unafikiri kwa taifa?
Kwanza ina maana kwamba kimataifa Tanzania inatambulika kwamba wapo wakaguzi wa ndani ambao wanafanya kazi zao kulingana na viwango vya kimataifa vya ukaguzi. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya kwanza, na maana ya pili ni kwamba inaonyesha kwamba hii tasnia ya ukaguzi wa ndani inakuwa hapa Tanzania na imeanza kupata umaarufu, na hata kuna sheria mbalimbali ambazo zimetungwa ambazo zinalingana na sheria za kimataifa katika mambo ya ukaguzi wa ndani. Ndio.
Na tulikuwa tukikosa nini labda kwa kutokuwa tu na uwakilishi pale?
Kwanza niseme tu Tanzania imejiunga na hii taasisi ya wakaguzi wa ndani kimataifa mwaka 2006. Kwa hiyo ni imejiunga hivi juzi, lakini vile vile nadhani nafasi huwa hazitolewi kwa kuangalia uwakilishi wa nchi, zinaangalia ni mtu gani ambaye anatambulika kwamba ametoa mchango mkubwa kwanza kwenye nchi yake na kwenye bara lake katika hii tasnia, ambaye wanafikiria kwamba akijiunga sasa kwenye hii bodi anaweza kutumia uzoefu kuweza kuipeleka tasnia hii mbele zaidi.
Nini majukumu yake haswa bodi hii?
Bodi hii kwanza, hii taasisi ndio inayotoa viwango vya ukaguzi wa ndani kimataifa, zinaitwa standards, na vile vile inatoa certifications, yani zile shahada za juu za mambo ya ukaguzi wa ndani, na vile vile inafanya utafiti mbalimbali na maandishi mbalimbali ambayo yanawasaidia wakaguzi wa ndani kufanya kazi zao kwa viwango vinavyotakiwa na kuhakikisha kwamba wanayasaidia makampuni yao kufikia malengo.
Sasa wewe ni rais, umewekwa rais, ulikuwa rais wa wakaguzi wa ndani hapa Tanzania, na moja ya matatizo ambayo tunayaona ni kwamba mbali na kuwepo kwa wakaguzi wa ndani, lakini pia wanapokuja wakaguzi wa nje ripoti zinakuwa tofauti, kwa maana ya kwamba hii, yani kile ambacho amekiona mkaguzi wa ndani labda kinakuwa sio kile ambacho amekiona mkaguzi wa nje.
Ndio, nimeshakuwa rais wa taasisi ya wakaguzi wa ndani Tanzania. Ndio. Naam.
Kwa kuanzia hapa nyumbani tayari umeenda umepiga hatua kwa kuwa kwenye bodi hii, lakini tayari umekuwa na wa kutosha, uzoefu wa kutosha ndani ya Tanzania. Kwa nini kinatokea hichi kwenye baadhi ya maeneo?
Kwanza niseme tu kwamba kuna tofauti kubwa kati ya majukumu ya mkaguzi wa ndani na mkaguzi wa nje. Mkaguzi wa nje kazi yake ni kutoa udhibitisho kwamba mahesabu, tunazungumzia mahesabu ya ile kampuni yamekaa sawa. Lakini mkaguzi wa ndani anafanya vitu vyote, tuseme, kuangalia mifumo yote ya utendaji wa kazi ya ile kampuni kuhakikisha kwamba inakwenda sawa na itafikia malengo. Kwa hiyo tuchukulie hata tukisema kwenye hii kampuni yenu ya Azam Media kuna procedure zenu ambazo mnazo kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mfano kwenye mambo ya utangazaji, kwenye mambo ya manunuzi, maeneo yote ya utendaji wa hii kampuni kuna taratibu mbalimbali. Mkaguzi wa ndani anakagua hayo maeneo yote, pamoja hata jinsi mnavyoajiri watu. Kwa mfano, mnaajiri watu wa namna gani, na kwa sababu unakuta hayo maeneo yote mna procedure. Kwa hiyo unakuta kwamba mkaguzi wa ndani anafanya kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo mkaguzi wa nje amejikita kwenye mambo ya mahesabu zaidi. Sasa kukiwa na tofauti, nadhani mara nyingi hakutakiwi kuwe na tofauti. Kukiwa na tofauti, nadhani labda inaweza kuwa inamaanisha kwamba mmoja wao hajafanya kazi yake vizuri. Nadhani ndio ninaweza nikaangalia hivyo. Lakini kikawaida kama wote wanafanya kazi inavyotakiwa, na kwanza wanatakiwa washirikiane katika kufanya kazi zao.
Sawa sawa, na tumalizie tu na hili kwa haraka haraka kabisa, wakati huu ambapo unaenda ukiwa kwenye bodi hii, sisi tunajua kama ndio umeiwakilisha Tanzania.
Naam.
Nini unadhani Tanzania tunaweza kupata kutokana na uwepo wako kwenye bodi hii, kwa maana ya kwamba jinsi gani unaweza kuwasaidia sasa wanataaluma waliopo Tanzania?
Nadhani cha kwanza ninachokiona kwamba nitaleta uzoefu wa nchi mbalimbali, kwa sababu nimekuwa nikishughulisha na hii taasisi kwenye nafasi nyingine kabla sijapewa hii nafasi. Kwa hiyo faida ambayo nimekuwa nikipata ni kupata ujuzi wa nchi zingine kwenye hii tasnia zinafanyaje. Kwa hiyo nafikiria huo ujuzi naweza nikauleta ili uweze kuisaidia nchi katika mambo ya ukaguzi wa ndani. Na ukiangalia kwa mfano changamoto kubwa ambayo naiona kwa wakaguzi wa ndani hasa wa serikali, hawako huru wengi. Kwa hiyo itabidi sheria zetu ziweze kuboreshwa kuhakikisha kwamba wako huru na wanaweza kufanya kazi zao bila kuingiliwa na mtu yoyote.
Shukrani sana Mbogela kwa kuwa nasi hapa studio.
Asante sana.
Naam, ni Agustina Mbogela, yeye ameteuliwa kuwa kuiwakilisha Tanzania kwenye bodi ya kimataifa ya wakaguzi wa ndani IIASB.
Mapacha wenye baba tofauti wazua gumzo Uganda. Na mradi wa umeme wa Somanga kuwaneemesha wakazi wa Mtwara na Lindi.
Na bado angalia nasi katika Azam News. Watu watano wamefariki dunia baada ya mabasi yaliyokuwa yakiwasafirisha wakimbizi kwenda nchini Burundi kupata ajali. Ajali hiyo imetokea baada ya basi lililokuwa kwenye msafara kuligonga basi lililokuwa mbele yake. Kamanda wa polisi mkoani Kagera, Augustine Ulomi, amesema waliofariki dunia ni wakimbizi wanne na mwendesha baiskeli mmoja.
Kule wilayani Ngara katika barabara itokayo Benako kuelekea Ngara mjini, maeneo ya Kasharazi ulipo mlima wanaita K9, yako magari mawili yaliyokuwa kwenye msafara kuwarejesha wakimbizi wa Kirundi majumbani mwao yalipata ajali baada ya basi moja kugonga basi jingine na kusababisha vifo vya jumla ya watu watano na majeruhi kadhaa ambao hali zao hatujazijua kwa sababu walikimbizwa hospitali baada ya shughuli za uokozi kumalizika.
Ni Agostino Ulomi, kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera. Naam, suala la mwanamke aliyejifungua mapacha nchini Uganda ni moja ya habari zinazozungumzwa sana kwa wakati huu. Lakini habari sio kujifungua mapacha, bali mapacha hawa kila mmoja ana baba yake. Je, inawezekanaje kwa watoto waliozaliwa dakika 7 kati yao? Ila mjadala mkubwa sasa unaelekezwa kwenye vipimo vya vinasaba DNA. Je, havitovunja ndoa nyingi? Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira ametuandalia taarifa ifuatayo.
Matokeo ya vipimo vya asidi nasaba vya Bi Rashida Nakabunga na wanaume wawili ambao wanapigania mapacha wake. Miaka mitatu ya mgogoro inamalizwa na waraka huu. Matokeo sare. Babirye Immaculate ni mtoto wa Sengendo, huku Nakato Letitia akiwa mtoto wa Segane. Ajabu kwa waliohudhuria na kuchanganyikiwa kwa mama mapacha Rashida. Furaha kwa Sengendo na huzuni fulani kwa Segane. Anawapigia jamii yake kuwajulisha matokeo ya vipimo, lakini na huzuni juu.
Mimi kichwani mwangu sioni namna mapacha watakuwa na baba wawili. Naona mmoja wetu awachukue wote.
Baba wa pili ameishiwa, hana la kusema, ila yeye ndiye anayeishi na Rashida mama watoto kwa sasa. Rashida anasema Sengendo hakumhudumia na hivyo kuvutiwa na Segane wakati huo huo. Madaktari wanasema hali hii maarufu kwa Kiingereza kama heteropaternal twins inawezekana.
Vipimo tulivyochukua vinaonyesha watoto wana baba wawili tofauti. Hii licha ya kutokuwa kitu cha kawaida hutokea. Tulipopata matokeo haya, tuliyatuma hospitali kubwa huko Ohio, Marekani, na wakahakiki matokeo yetu na kusema inawezekana hata kwa uchache sana. Imefanyika Marekani mara 6 na mara moja huko Vietnam. Hii inasababishwa na mwanamke kujamiiana na wanaume wawili au zaidi kwa muda mfupi, na hivyo mayai yake kuweza kuwapokea wote.
Kuna watu wenye wanatumia kuzaa kama source of income. Hao watakuwa na shida, lakini kama uko sure mtoto wako ni wa wewe mwanaume, hana shida, naenda.
Utaenda.
Naye omukyala yeetaaga miggo.
Huyu mama kwanza anahitaji fimbo kabisa.
Bw'obeera mweteefuteefu ogenda okutwala omwana ku DNA.
Atalalaje na wanaume wawili kwa wakati mmoja?
Ila nadhani kwenda kupima vinasaba ni sawa ikiwa ndio njia sahihi ya kumaliza utata.
Huyu anasema katika jamii za Kiafrika ukianza hayo, nyumba nyingi zitavunjika, kwani mababu zetu walikalia siri nyingi bila uwepo wa DNA na hiyo kusitiri mengi. Mama huyu yeye anasema ameshangazwa na matokeo haya na wasiwasi wake, je, chuma kikidanganya mapenzi yanaweza kurudishwa? Kuna miono tofauti kuhusu swali hili nyeti kabisa kwa sasa kutokana na wanawake wanaocheza wanaume kadhaa. Nyuma yangu ni mojawapo ya maeneo yenye kutoa huduma za vinasaba, yaani ambapo watu wanachukua vipimo na kwenda kuona hasa kwa wanaume kama ni kina baba wa watoto wao. Kutokana na matokeo ambayo yamejitokeza hadi sasa hivi, maswali yanaanza kuzuka mengi. Je, ikiwa idadi ya watu wenye kwenda kuchukua vipimo hivi wanaongezeka, athari zake zitakuwa vipi? Barani Afrika huenda kuwa jamii nyingi hapa zitaanza kuvunjika. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Kampala.
Basi nilizungumza na Dr. Peter Wangwe, yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake kuhusiana na swala hili. Na kwanza nilitaka kujua kitaalam inawezekanaje?
Inawezekana kwamba huyu mama aliweza kupevusha mayai labda mayai mawili au matatu kwa wakati mmoja, na hayo mayai yakatofautiana labda kwa masaa katika kupevushwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kabisa kwamba yai moja limetoka leo, limepevuka leo, jingine likapevuka kesho na jingine kesho kutwa. Na akikutana na wanaume tofauti kwa siku hizo mbili au tatu, ni rahisi kupata mapacha ambao wanatofautiana. Kwa hiyo kiutaalamu inawezekana.
Je, akikutana na mwanaume yule yule inawezekanaje hiyo nayo?
Bado inawezekana kwa sababu tunachoangalia hapo kuna kitu tunaitwa kurutubishwa na kwa kitaalamu tunaita implantation. Kwa hiyo fertilization and implantation, kwamba yai linarutubishwa lakini linasafiri kutoka kwenye sehemu lililorutubishwa mpaka kuja kwenye mji wa kizazi, na hii inaweza ikachukua siku 4, 3 mpaka 4. Kwa hiyo unaona kabisa Charles kwamba kama yai limerutubishwa leo alafu likasafiri, kesho kutwa yai jingine likatoka upande wa pili, umenielewa? Na akakutana na mume mwingine au akakutana na mume wake huyo huyo, kuna uwezekano mkubwa wa kupata watoto mapacha ambao hawafanani.
Nakuelewa?
Charles?
Kwamba tunaona watoto wawili mapacha lakini hawakufanana sura zao.
Ndiyo?
Inawezekana kwamba hii imetokea kwamba huyu mama alikuwa na wanaume wawili kwa vipindi tofauti.
Ndiyo? Hapana, si kweli. Ili kujua kwamba huyu mama alikuwa na wanaume wawili tofauti au wanaume watatu tofauti kwa nyakati tofauti na akasababisha watoto kuzaliwa, lazima tufanye DNA. Kwa hiyo sio 100% kwamba huyu mama amezaa na mume tofauti.
Dokta, baada ya taarifa hii, ni busara wanandoa wenye watoto mapacha ambao hawajafanana wanaweza kwenda kupima vinasaba?
Ili uweze kuprove hiyo lazima. Naam.
Ni busara?
Sio busara. Sio busara.
Kwa nini?
Kwa sababu utakuwa unaleta chuki katika ndoa. Mimi kama daktari wa magonjwa ya kina mama nisingeshauri hiyo.
Naam, ni Dr. Peter Wangwe, daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake. Naam. Mwenzangu Ivona Kamuntu ambaye tumekuwa tukisoma habari pamoja kwa kipindi kirefu tangu mwanzoni mwa wiki hii mmekuwa hamumuoni, na badala yake nipo hapa na Fatma. Kuna habari njema, Ivona Mungu amemjalia kupata mtoto wa kike jana, sio mapacha lakini yupo katika hali nzuri yeye na mtoto. Tumsikilize anasemaje Ivona.
Shukuru Mungu nimejifungua salama. Mimi na mtoto tunaendelea vizuri. Nimemwacha partner kidogo kwa muda, nitarejea baada ya muda fulani, sababu mtoto kidogo anahitaji matunzo vya hapa na pale. Mtoto anaitwa Ivanka. Ivanka kiasili ni jina la Bulgaria huko, lakini maana yake ni God is gracious. Mungu ni mwema, Mungu ni wa kuabudu, Mungu ni wa kusifiwa hivyo.
Ndio maana ya jina. Niliamua mimi na babake kumuita hivyo kwa sababu tuliona this time around anastahili kupata angalau inayoelekea na mimi jina langu I, kama ambavyo tulimuita LeBron. LeBron alikuwa ni anafuata baada ya Ray, LeBron Junior, maana yake pale katikati kuna Raymond. Kwa hiyo ndio hivyo.
Naam, hongera sana Ivona. Na kibwagizo changu cha leo ni zawadi kwa Ivona kupata mtoto huyo wa kike Ivanka. Na pengine baada ya mwaka mmoja tutamwona Ivanka naye akisalimia wenzake. Naam, tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Watanzania walio wengi hawajisikii huru kukosoa.
Utafiti wa TWAWEZA wabaini wananchi hawajisikii huru kuwakosoa viongozi wa juu wa serikali.
Viongozi wa Chadema waendelea kusota rumande.
Tumewapa mwezi mmoja.
Wadaiwa sugu wa NSSF wapewa mwezi mmoja kulipa madeni yao, la sivyo wakumbwe na mkono wa sheria.
Na sakata la Miguna Miguna kurejea Kenya bado kizungumkuti, asafirishwa kwa lazima hadi Dubai.
Hashim Ibu amekushaingia tayari kabisa kwa mshike mshike viwanjani. Wapenzi wa michezo, msiende mbali. Ulikuwa nami Charles Hilary katika taarifa hii ya habari na mwenzangu hapa.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Basi tunawatakia Ijumaa Kuu njema kesho na maandalizi ya sikukuu ya Pasaka. Hii inakuwa ni weekend ndefu sana, watu wanarudi kazini Jumanne, lakini taratibu, sherekee sikukuu taratibu. Alamsiki.